Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kipekee. Lakini kama ilivyokuwa desturi, watoto wetu pia wangependa kuhudumu, wazazi tuweze kufuatilia kujua ni nini kinaendelea wakiwepo kule madarasani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu tunakimbizana na muda, yoyote yule aliyeandaliwa tafadhali aje aweze kuendelea. Sijui ni Miriam, sijui nani. Karibu tafadhali. Oh, there she is. Haya, karibu.
Amina, asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church. We are grateful before God for this opportunity as Mito ya Baraka Children Ministry. Today we have presentation of what I've been learning in our classes. And we'll be showing you what our kids have been learning from their teachers. So please kindly encourage them as they come forward. We urge you to be putting your hands together for them when they will be presenting. Hallelujah. We are having kids from the baby class up to teenagers, and all of them will be presenting what they've been learning in their classes. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Sisi kama idara ya watoto Mito ya Baraka, leo tutakuwa tukiwaonesha vile ambavyo tumekuwa tukijifunza darasani kwa muda huu mfupi, kuanzia darasa la watoto wadogo kabisa mpaka watoto wa umri wa kati, teenagers. Kwa hiyo tunaomba mtakuwa mkiwatia moyo watoto watakapokuwa wakija kuwasilisha. Haleluya. Ni jumla yale tuliojifunza darasani.
Praise the Lord, church. Happy Easter. Our message is Proverbs 22 verse 6. It says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Heri ya Pasaka. Ujumbe wetu wa leo ni Mithali 22 mstari wa 6. Nao unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto anapaswa kulelewa kwa njia gani? Kwa msingi wa neno la Mungu. Mtoto anapaswa kulelewa kwa njia gani? Kwa msingi wa neno la Mungu.
Tunaweza tuongeza makofi kwa ajili ya watoto wadogo kabisa wanaporudi. We can add more claps for Jesus as they are going to take their seats. May I welcome middle class students. Middle class students, you are warmly welcome. They have been taught about globalization as well as Christian ethics. Hawa ni watoto wa darasa la kati, wamekuwa wakijifunza kuhusu utandawazi na maadili ya Kikristo, na haya ni machache watakayo kwenda kutuwasilishia.
Praise the Lord, church. My name is Marisa, and today I'm going to talk about Christian ethics. What are the Christian ethics? Christian ethics is a set of rules, principles, and habits that governs and guide how a Christian should behave. And in its totality, these principles are found in the Word of God. Thank you and God bless.
Praise the Lord, church.
My name is Gwandumi Makibolo, and I have a message for all of you today about Christian ethics. You should set a good example for non-believers and non-believers. 1 Timothy chapter 4 verse 12, the Bible says, "Don't let anyone look down on you because you're young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity." Thank you, and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Harris Rapson. Naenda kusoma kuhusu maadili ya Kikristo. Tunapaswa kuwa kielelezo na kufuata maadili ya Kikristo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Nao unasema, mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo, imani na usafi. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, church. God is good and all the time. For today, I'm here in front of you in order to explain about how a Christian is supposed to live. A Christian is supposed to live by following the word of God and portray a good character on how he or she lives, on how he or she speaks, wearing smart, clean, and decent clothes, and also having good deeds and glorifying God's creation, and without forgetting to live a holy life. Thank you and God bless you.
Praise the Lord, church. My name is Leah Joseph Yakula. I'm here in front of you to speak about globalization. Globalization is a set of processes, economic, social, culture, and technological that contribute to relationship between societies and individuals around the world. Globalization brings the world closer to be like a small village. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Isaac, nakwenda kuongelea kuhusu utandawazi. Utandawazi ni mchakato wa kihistoria wa ujumuishaji wa nyanja za kiuchumi, kisiasa, teknolojia, kijamii na kiutamaduni ambao umefanya ulimwengu kuwa mahali pa kushikamana, na mchakato huu umefanya dunia kuwa kama kijiji. Asante na Mungu awabariki.
Praise the Lord, church. My name is Dorcas John Yakura. I'm here to say benefits of globalization in the church. Globalization is beneficial if used properly. Among of benefits of globalization is the spread or growing of technology and innovation. Through technology, our church will be able to spread the word of God easily. To spread the word of God all over the world, for example, our services in our church are always streamed live. So it will be easy for the people from different countries to join us for prayers and learning the word of God together. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Gloria Subisie, nimesimama mbele yenu kuambia kuhusu faida za utandawazi. Utandawazi una faida endapo utatumiwa vizuri. Moja ya faida ya utandawazi ni kukua kwa teknolojia. Kupitia teknolojia, kanisa linaweza kueneza neno la Mungu kiurahisi. Pia kanisa litaweza kujitangaza na kufahamika duniani kote. Mfano, ibada zetu za hapa kanisani zinarushwa mubashara, hivyo ni rahisi kwa watu wa nchi mbalimbali kuungana nasi katika kujifunza neno la Mungu. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, church. My name is Mwiza Evans Chocha, and I'm here today to represent about merits of globalization. First, to enhance communication. People call each other from different continents, for instance, Africa and Europe. Second, to simplify shopping. A person can order things online and have them delivered at home. Third, to open up business opportunities through internet advertising. Fourth, eases transportation and movement. People no longer use animals like donkeys and horses for transportation and movement. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Given Method Gadao. Naenda kujitaja faida za utandawazi kwa jamii. Ya kwanza, kusaidia mawasiliano. Watu waweza kupiga simu kutoka mabara tofauti, mfano Afrika na Ulaya. Namba mbili, kusaidia manunuzi. Ili unaweza kununua au kupiga kutumia mtandao na kuletewa mpaka ulipo. Namba tatu, kusaidia fursa za biashara. Watu wanaweza kutangaza mtandaoni na kuweza kupata fursa za biashara. Namba nne, kusaidia usafiri na usafirishaji. Watu hawategemei tena farasi na midimbwi ili kusafiri. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, church. God is good and all the time. I'm here in front of you in order to explain about the disadvantages of globalization. Globalization can enable the spread of the things which are against the word of God from one community to another. For example, watching pornography, wearing indecent clothes that don't cover well parts of our bodies, and also homosexual or same-sex marriage can occur. And even it can happen an abusive of language with other people during communication. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Godlove Vasibisye, nipo mbele yenu kuwasilisha kuhusu athari za utandawazi. Utandawazi waweza kusambaza mambo ambayo yapo kinyume na neno la Mungu kutoka kwenye jamii nyingine. Mfano, matumizi ya lugha ya matusi, kutazama picha na video chafu, kuvaa nguo zisizo na staha, ndoa za jinsia moja. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, church. My name is Precious Charles. I'm in front of you to explain about the negative effects of globalization. Globalization can have a very negative impact if it is misused. One of the negative impacts of globalization involves the following: extreme freedom and copying things that are against the will of God. For example, same-sex marriage. Globalization has helped to legalize these sinful actions and regard them as social changes are not sin. This shows that the devil is destroying the family to diminish the church. As a church, we have a duty to stand in our position and preach the true gospel of God. Thank you. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel Yakurwa, nipo mbele yenu kuongelea athari za utandawazi. Utandawazi ni mbaya sana kama ukitumika vibaya. Moja ya athari ya utandawazi ni kwamba utandawazi unadai uhuru wa mtu kutenda jambo bila kuingiliwa na mtu, hata kama jambo hilo lipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mfano, kuoana jinsia moja. Utandawazi unachukulia jambo hili ni kama mabadiliko ya jamii tu na hakuna kitu kinachoitwa dhambi. Kwa mfano huu tunaona jinsi shetani anavyosambaratisha familia zetu. Hivyo sisi kama kanisa tunapaswa kusimama katika kweli ya Mungu, kwa sababu familia zikisambaratika hakuna kanisa tena. Asanteni na Mungu awabariki.
May God bless you. May we add more claps for Jesus as they're going to take their positions. Mungu awabariki. And our last presentation will be coming from the teenagers class. They have been learning about Christian ethics in their level as well as technology. Watoto wanao hatua inayofuata tutakwenda kusikia kutoka kwa darasa la watoto wa umri wa kati au teenagers. Wenyewe wamekuwa wakijifunza maadili ya Kikristo kwa level ya umri wao pamoja na teknolojia kwa level ya umri wao tofauti na wale wadogo. Bwana asifiwe. Karibu kuwasikiliza na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Anna Paul. Sisi kama teenagers kwa miezi miwili tumeweza kujifunza masomo mawili. Somo la kwanza lilikuwa ni maadili ya Kikristo ambalo alitufundisha Ticha Ambokile. Nini maana ya maadili ya Kikristo? Maadili ya Kikristo ni mwenendo ambao Mkristo anapaswa kuishi ili kumpendeza Mungu. Ni utaratibu au mwongozo au kanuni juu ya maisha ya Mkristo anavyopaswa kuishi ili kumpendeza Mungu.
Kama Wakristo hatupaswi kuenenda sawa na wale wasiomjua Kristo. Maisha yetu yanapaswa kuwa tofauti na ya kwao ili waweze kujifunza kutoka kwetu. Mambo yaliyo kinyume na maadili ya Kikristo ni kama yafuatayo: ngono kabla ya ndoa, kuangalia picha za ngono, kutoa mimba, kuzuia mimba kwa njia zisizo sahihi, mavazi yasiyompendeza Mungu, matumizi ya madawa kulevya, matumizi ya pombe na matumizi mabaya ya teknolojia. Sisi kama Wakristo hatutakiwi kufuata mambo haya kwa sababu ni mambo ambayo yapo kinyume na maadili ya Kikristo ili tuweze kumpendeza Mungu. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Paul. Nipo hapa mbele yenu kuzungumzia ngono kabla ya ndoa. Watu wengi wamekuwa wakijihusisha katika ngono kabla ya ndoa kutokana na sababu mbalimbali. Ya kwanza, kutokana na vishawishi. Mtu anaweza kushawishiwa na watu wengine kwamba fanya kitu hichi, kama usipofanya kitu hichi unakuwa sio mjanja. Kwa hiyo yule mtu anaweza kushawishiwa kufanya ngono, kwa hiyo anampelekea kufanya ngono kabla ya ndoa. Sababu nyingine, kuwa na tamaa za mwili. Mtu anaweza kuwa na tamaa za mwili akimuona labda msichana, kwa hiyo anaamsha zile hisia zake na kuwa na tamaa kufanya naye kitendo hicho. Sababu nyingine, kuangalia picha za ngono. Kutokana na teknolojia, kama mnavyojua sasa, teknolojia sasa hivi watu wanatumia mitandao kwa kuchafua watu au kwa kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo mtu anapoangalia zile picha za ngono anapata kushawishika kupitia zile picha. Anasema kwamba aha, kumbe inafanyika hivi, basi subiri na mimi nijaribu. Kwa hiyo hapo inampelekea afanye ngono kabla ya ndoa. Nyingine ni kujenga katika mazingira mabovu au mazingira hatarishi. Mtu anajenga katika mazingira hatarishi, kwa mfano kukaa labda usiku peke yako, labda watu wa jinsia tofauti mbili, wa kike na kiume, wanakaa sehemu katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo inapelekea wale wawili kufanya tendo hilo hata kabla ya ndoa. Kwa hiyo sisi kama Wakristo inabidi tuache kufanya hayo mambo, tusifanye hiyo tendo la ndoa hata kabla ya ndoa. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Victoria. Nipo hapa kuwaletea madhara ya ngono kabla ya ndoa. Kwanza, dhambi. Ngono kabla ya ndoa ni dhambi mbele za Mungu. Pili, unajitenga na Mungu. Dhambi inakuondoa uweponi mwa Mungu. Tatu, unachafua hekalu la Mungu. Mwili ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo ukifanya ngono kabla ya ndoa unamkosesha Roho Mtakatifu kuishi ndani yako. Namba 4, kupata mimba. Matokeo ya kufanya ngono ni mimba. Hivyo watu ambao hawapo kwenye ndoa hawatakiwi kufanya hivyo. Namba 5, kupoteza malengo yako. Kivipi? Kwa mfano, mwanafunzi binti yuko darasani anasoma. Akipata mimba anapoteza malengo yake, inabidi atishe shule. Pia unapoteza usichana wako. Kivipi? Ukifanya ngono kabla ya ndoa kama ni msichana unapoteza usichana wako. Hivyo inabidi ujituze. Kwa sababu hata Maria alijituza, ndio maana akaitwa Bikira Maria, hadi Mungu akampa thamani ya kumzaa Yesu. Asanteni na Mungu abariki. Lakini pia kuna vitu vya kufanya ili kujizuia na ngono kabla ya ndoa. Namba 1, kusoma neno la Mungu. Namba 2, kuongozwa na Roho wa Mungu. Namba 3, kuepuka vishawishi. Na namba 4, kuepuka marafiki waovu. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa David John Lyakulwa. Tupo mbele yenu na rafiki zangu kwa ajili ya kuongelea katika swala zima la teknolojia. Teknolojia ni matumizi ya maarifa, zana mbinu na michakato mbalimbali ya kisayansi na kiufundi ambayo inatumika katika kutatua matatizo ya mwanadamu na kuboresha maisha yake. Pia teknolojia inajumuisha kubuni, kutengeneza na kutumia vifaa vya kiufundi kama vile roboti, simu, kompyuta na teknolojia za nishati kama vile umeme, gesi na mafuta. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenzangu ambaye ataenda kuongelea swala zima la faida za teknolojia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Godwin John Lyakulwa, nipo hapa kuelezea faida za teknolojia. Faida ya kwanza ya teknolojia, inaboresha ibada. Teknolojia nyingi zinaboresha ibada zetu, kwa mfano kutumia vyombo vya muziki kama drums na microphones. Hata kutumia microphones, hata watu walioko nyuma wanaweza wakasikia kwa urahisi kile kitu kinachoongelewa hapa mbele. Teknolojia pia inasaidia katika kuhubiri Injili mtaani. Watu wengi wanahubiri Injili mitaani bila kutumia microphones na vitu vingi kama speaker, ndio maana hawezi kusikia kwa urahisi. Ila teknolojia imeturahisishia, tunahubiri Injili mitaani kwa urahisi na tunasikika na watu wengi na tunaeleweka. Teknolojia pia inasaidia watu kujiunga na ibada hata kama wakiwa mbali. Kwa kujiunga na ibada, wanajiunga kwa njia ya YouTube. Hata hapa tulivyo live Mito ya Baraka tunaonekana kwa njia ya YouTube na watu mataifa mbalimbali wanatuona. Teknolojia pia inaboresha huduma za kiafya. Huduma za kiafya kwa mfano hata watumishi wa Mungu pale wakiwa wanaumwa au wagonjwa waenda hospitalini, teknolojia hiyo inasaidia. Wanatumia CT scans, wanatumia dawa, wanatumia x-rays, wanatumia hata sound. Hizo zote ni faida za teknolojia. Teknolojia pia inaboresha usafiri. Usafiri, watu zamani walikuwa wanatumia miguu, wanatembea kwa miguu kuanzia nyumbani kwao mpaka kanisani, walikuwa wanachelewa. Ila sasa hivi teknolojia imeturahisishia. Kuna teknolojia ya usafiri ambayo watu wanatumia magari, wanatumia pikipiki, wanatumia bajaji, wanawahi kanisani na Mungu anawabariki sana. Amen. Namkaribisha mwenzangu aendelee na faida na hasara za teknolojia. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zawadi Lyakulwa, nipo mbele yenu kuzungumzia hasara za teknolojia. Hasara ya kwanza inawafanya watu wawe mbali na Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amekuja kanisani, yeye yupo bize tu na simu, hawazi lolote kuhusu madhabahuni, afikiri lolote, yeye yupo tu bize na simu. Hasara nyingine mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili, kwa mfano mmomonyoko wa maadili, watu wapo bize tu na mtandaoni kwa ajili ya kuangalia movie, wanakosa maadili mema ya Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza kaangalia video za ngono zinamsababisha kuwa na tabia mbaya. Tabia hizo ni kama mtu kuwa na kufanya uzinzi, kufanya yani tuseme ndoa za jinsia moja na mavazi yasiyo na staha. Hasara nyingine inaweza ikasambaza uongo. Mfano, mtu anaweza akatengeneza uongo huko mbali, akatengeneza akaja akaleta athari juu yetu, au mahubiri potofu. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Queen Henry. Tumejifunza kutoka kwa wenzetu kuhusu teknolojia vikihusiana faida na hasara za teknolojia. Pia tumeona jinsi gani teknolojia hutumika kanisani. Sisi kama kanisa hatupaswi kutumia teknolojia vibaya kama wanavyotumia watu wasiomjua Mungu. Sisi kama kanisa tunapaswa kutumia teknolojia vizuri ili hata vizazi vijavyo viweze kuiga au wajifunze kutoka kwetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. Praise the Lord, Church. My name is Rachel Evans Chocha, and I'm here to sum up with what my fellows said. As we conclude, we would love to urge parents To observe the principles of the Word of God in their bringing of children. It is apparent now that the devil has introduced into the present world so many evil things guarded towards the destruction of the morals of the future generation. It is therefore your duty as a parent to protect your children from this destruction by using the Word of God as the guidance in their bringing of children. It can be done with God's help. Do your part. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephine Timotheo, niko mbele yenu kwa ajili ya kuhitimisha mada zilizozungumziwa. Hitimisho letu ni kuwahimiza wazazi kuhusu malezi ya watoto katika misingi ya neno la Mungu. Shetani amepandikiza vitu vingi viovu katika dunia yetu hii ya sasa ili kuweza kuharibu maadili ya watoto na kizazi kijacho. Hivyo ni wajibu wako mzazi kuhakikisha unalinda watoto wako dhidi ya uharibifu wa shetani kwa misingi ya neno la Mungu. Inawezekana, timiza wajibu wako. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa tulijisahau sana. Kuna vitu tulikuona kama vibaya kuwafundisha watoto. Tunajisahau hivyo, tunaiachia dunia iwafundishe. Tuliamua mwaka huu sisi kama kanisa tuanze kuwafundisha watoto. Nakumbuka siku moja kuna mtoto mmoja darasani alikuwa mdogo, ni Gabriela, bado alikuwa mdogo sana. Sasa alikuwa sikumuona kama wiki mbili. Sasa siku amekuja nikamhagi. Akaniambia, teacher, aenda umeniwao, aenda kuchema kwa mama. Kwa maana ni kwamba nyumbani kwao anafundishwa kwamba asitokee mtu wa kiume anakukumbatia. Mimi nikamwambia, Gabi, ni mwalimu wako, sijakuona muda mrefu. Chawa, kama hivyo chawa. Alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo wazazi tuchukue muda wa kuwafundisha watoto, kwa sababu usipomfundisha kitu unaona kama unamharibu. Ni bora umharibu kwa kumwambia wewe mzazi kuliko kuharibiwa na mtu mwingine kwa kumfanyia vitendo vibaya. Asanteni, Mungu awabariki. Tunamalizia na wimbo, naomba mtuvumilie kidogo.
Kafufuka Bwana na ukombozi wetu, dunia nzima shangilia. Alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo zote na mamlaka. Kafufuka Bwana na ukombozi wetu, dunia nzima shangilia. Alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo zote na mamlaka. Ndiyo maana tunakwambia uokoke, ndiyo maana tunakusihi uokoke, utoke kwenye vifungo vya shetani, uwekwe huru na dhambi, uwe tena kiumbe kipya.
Vya shetani, uwekwe huru na dhambi, uwe tena kiumbe.